Najua kweli tunaonana vizuri. Amen. Ndio maana tuko mahali juu, ndio nikuone vizuri.
Vizuri.
Ujue ukiwa pale ukisinzia huwa nakuona na wewe vile vile unaniona. Amina. Leo
Today
ni wakati mwingine mwema
is yet another good time.
tumepewa na Bwana,
We have been granted by God.
tumewezeshwa kusimama.
We have been enabled to stand here.
Kuna mwingine unaweza simama na uanguke. Ni wengi wameanguka kwa kanisa, si wewe peke yako, hata si mimi, kuna wengine.
A lot of people have stumbled even in the altar.
Kwa hivyo mimi nami nimewezeshwa,
He has been enabled,
kwa hivyo nashukuru Mungu.
and he thanks the Lord for that.
Nataka tujifunze jambo mpya.
He wants us to educate ourselves in a new thing.
Nikiwa ni jambo mpya, ujue kila neno liko kwa hiyo Biblia yako.
Yeah, I want us to understand that every word is in your Bibles.
Nataka tuangalie in the book of Isaiah,
It will come from the book of Isaiah.
that is chapter 40 from verses 37. Nataka uangalie ili tukisonga mbele ujue tunatoka wapi na tunaelekea wapi. Oh, good. Nataka niangalie vizuri kwa sababu hata sitaki kuangalia, nataka tuende the last verses. Ukiangalia, I have the last verses. Yes, nataka uangalie 27.
I will read it from verse 27. Why do you say, O Jacob, and speak, O Israel? My way is hidden from the Lord, and my right is disregarded by my God. Have you not known? Have you not heard? The Lord is the everlasting God, the creator of the ends of the earth. He does not faint or grow weary. His understanding is unsearchable. He gives power to the faint, and to him who has no might he increases strength. Even youth shall faint and be weary, and young men shall fall exhausted. But they who wait on the Lord shall renew their strength. They shall mount on wings. They shall mount up with wings like eagles. They shall run and not be weary. They shall walk and not faint.
Amen. Nafikiri hilo linaitwa neno la Bwana.
That's the word of God.
Ukiangalia watu wengi, pengine nikiwa mmoja na wewe,
A lot of people, you and me being one of them,
tuko kila mtu na changamoto zake.
we have our own challenges.
Na ukiwa wewe uko na changamoto zako,
And when you have your own challenges,
wewe ni wewe, ila upitie katika hii maandiko.
either you go through those words of the Lord.
Ukiangalia verses 28, nataka urudie 28.
It says, have you not known, have you not heard? The Lord is the everlasting God, the creator of the earth, the end of the earth. He does not faint or grow weary.
Amen. Huyo anaitwa Mungu.
That is God.
Yeye, wewe inategemea wewe, tunapohubiri neno, huyo Mungu unamshikaji.
It depends with you how you understand this God when we read the word of this word of God.
Huyo ni Mungu ambaye ataishi na atadumu.
It's the everlasting God that will forever live.
Kama hutajua hivyo, utakuwa na changamoto zako.
If you won't understand, then you still carry your challenges.
Ukijiangalia, ni watu wengi ambao tunaongea habari ya Mungu,
We are a lot of people who speak the word of the Lord.
lakini inafika wakati wewe sijui either upoteze network au ukose kujua yule Mungu ni wa kudumu milele.
It comes a time that you do not understand that He will live forever.
Tukienda verse 29,
It says, He gives power to the faint, and to him who has no might, He increases strength.
amen.
Nguvu.
He's the one who gives us the strength we need.
Hapo nataka tusimame vizuri, tuache hapo kwa yeye kupeana nguvu, tuende kwa Luke chapter 16 verse 16. 16 verse 16. Nataka tuangalie vizuri na ninataka hata wewe mwenyewe ujiangalie ili tuone kama tunaandamana. Yes.
It says, the law and the prophets were until John. Since then, the good news of the kingdom of God is preached, and everyone forces his way into it. But it is easier for the heaven and earth to pass away.
Amen, amen. Tufike hapo kwanza. Ukiangalia kutoka kitabu chako
When you look at your books,
unakuta kweli kutoka wakati Torati ilikuwako,
since when the law was there,
na yangu inasema Torati na manabii vilikuwapo mpaka Yohana. Tangu wakati huo habari njema ya ufalme wa Mungu hutangazwa na kila mtu hujiingiza kwa nguvu. Amen.
Amen. I now read. The law and the prophets were until John. Since then the good news to the kingdom of God is preached, and everyone forces his way into it.
Amen. Kwa hivyo si ati tuko katika wakati mwingine, tuko ule wakati wa nabii walikuwako, hata na sisi sijui tujiite wanabii, manabii au tujipatie jina gani.
We are still in that time, since that time of the prophets.
Ukiangalia tuko watu wengi katika hii safari.
We are a lot of people in this journey.
Ukiangalia manabii walifanya kazi yao ile walistahili kuifanya.
The prophets did what they were supposed to do.
Na ukiangalia walifanya na wao wakaiwasha, wakaenda mbinguni kupumzika.
And they did and they accomplished and they went to heaven.
Nasi wakati huu ndio tunatangaza hii Injili kama vile ilivyo.
And today we are proclaiming the gospel as it is.
Lakini kutoka wakati ule wa ule wa nabii na wakati wa Yohana hata wakati huu, ufalme wa Mungu lazima ujifinyilie wewe.
Since that time of the prophets and the time of John the Baptist, you must take the gospel as it is by force.
Amen. Nataka uangalie ni by force. Watu wengi wanasema ni by force and by fire. Wacha hivyo. Utajua it is always by force and by fire. Why? Wewe umekuja ukakuta Biblia imeandikwa.
We met the word was there, it was written.
Na vile iliandikwa ikikuahidia hayo mambo mema, si ati unaipokea tu. Ni kama sasa hata wewe mwenyewe ni mshuhuda. Amen.
When it was written, it's not just to receive.
Ukiangalia tuko na watu wengi, wachungaji wakubwa kwa majina huko Kenya yetu majina ni makubwa.
We have all sort of preachers who call themselves by names.
Lakini angalia, Biblia imetuahidi tuna kuponywa.
The Bible promises us that we will be healed.
Lakini angalia, hawa walijua kitu rahisi sana na wakaishukulia mambo ya Mungu ikiwa rahisi.
They took it as it is that the word of God is easy.
Haya, tumeahidiwa uponyaji
We have been promised healing upon our lives.
in the name of Jesus Christ.
Yes, in the name of Jesus Christ.
Hata wewe unajua hiyo maandiko,
Even you know very well of those words.
lakini wewe ujue si wa kwanza. Ukiangalia in the book of Acts, nataka uende vizuri. In the book of Acts 19, ndio sasa either uwe na hekima Au uangamie. Watu wanajua mengi. 19 sijui 1913 au 1910, angalia kama umepata.
The book of Acts 19 verse 10. This continued for 2 years, so that all the residents of Asia heard the word of the Lord, both Jews and Greeks. And God was doing extraordinary miracles by the hand of Paul, so that even handkerchiefs or aprons that had touched his skin were carried away to the sick, and their diseases left them, and the evil spirits came out of them. Then some of the itinerant Jews exorcists undertook to invoke the name of the Lord over those who had evil spirits, saying, "Adjure you by Jesus whom Paul proclaims." 7 sons of a Jewish high priest named Sceva were doing this. But the evil spirit answered them, "Jesus I know, and Paul I recognize, but who are you?" And the man in whom was the evil spirit leaped on them, mastered all of them and overpowered them, so that they fled out of that house naked and wounded.
Amen. Bwana asifiwe sana. Saa hii niko na handkerchief yangu hapa.
He has his own handkerchief with him, and also you have yours.
Hata wewe uko na yako. Ukiangalia hawa vijana walikuwa wamesikia Paul akihubiri, nao wakajua sasa ni wakati wetu wa kufukuza mapepo.
These young men had heard of Paul preaching, and they understood that it was their time to chase away these evil spirits from these people.
Ukiangalia watu wengi, watu wakigojeka, wao wanafikiria wanaitwa Paul. Wanachukua tu watu wako shetani, shetani ni nyinyi
Many people, they think they can just be like Paul.
wewe. Lakini ukiangalia hawa vijana walikuwa wameona kazi ya Mungu ikifanyika,
These young men had seen the deeds of the Lord.
na wakati walikuwa wameona wakafikiria wao wenyewe kwa yule mtu alikuwa na mapepo zake, wakafikiria na wao wataenda kutaja ile majina, jina la Paul, jina la Mungu, ndio hii mapepo iende.
They thought by themselves that when they will proclaim the name of Jesus and call the name of Paul, that this evil spirit will go away.
Ukiangalia maisha ikabadilika,
Life was not the same, it changed.
yule mwenye mapepo akawageuka,
The man who had the evil spirits turned on them,
akawatandika vizuri.
and he beat them.
Sasa ndio ninasoma hivi Luke chapter 16 verse 16. Ndio sasa hata wewe usifikirie wewe na wewe utakuta wazimu pale, uanza kumwambia in the name of Jesus, atakurarua kama nyama wewe.
Don't see a man who is possessed and try to possess him.
Wewe ndio utajua, si vile ati kila mtu ukiangalia sasa kila mtu, hata ukisikia siku hizi kuna wengine hapa wanaomba maombi, tunaomba in Jesus name, tunaenda katika jina hiyo haikusaidii. Jua mapema ile kitu inafanya wewe ujulikane ni moja. Hili ni ya Bwana Yesu. Ukiangalia Paul, ukimwangalia yeye alijifinyilia kabisa katika gospel, akafanya. Ukiangalia alikuwa anajua kuna wakati wa kufunga. Amen.
When you look at Paul, he knew everything that he had to do to be a proper Christian.
Alikuwa na wakati wake wa kuwekwa mijeledi.
He had his own time to be punished
Alikuwa na wakati wake wa kufungwa jela.
and to be cast into a prison.
Amen.
Nawe unafikiria ati wewe umefika. Ngoja nikwambie, utachezewa vile hujachezewa, kwa sababu wale kutoka manabii na apostles, kila mtu alijifinyilia kwa gospel ili yale Mungu ameahidi yakaweza kutendeka.
We find that in those times of the prophets and the apostles, they forced their way in so that the good deeds of the Lord could be possible through them.
Ukiangalia katika Biblia in the book of Deuteronomy 28, tumeahidiwa, kila mtu unasoma. Nani ambaye hajaahidiwa? Kila mtu anasoma. Unasoma 28 from verses 1.
We read that we have been promised from the book of Deuteronomy 28.
Tumeahidiwa aje?
And I will read.
From verses 1.
And if you faithfully obey the voice of the Lord your God, being careful to do all his commandments that I command you to obey, the Lord your God will set you high above all the nations of the earth. And all these blessings shall come upon you and overtake you.
Amen. Bwana asifiwe sana. Sasa shika neno la kwanza. Hicho ukisikia neno na utende wewe vile neno linakuagiza, hapo ndio blessings zako zitakuwa.
If you hear the word and do what it says, then your blessings will there be fulfilled to you.
Changamoto sasa ni moja, tuko sisi ni wengi tunalima,
Perhaps we are farmers.
tunafanya hiyo kazi.
We do the work of farming our lands.
Ngoja nikwambie, hiyo ni kusoma, umesoma, lakini upande mwingine kuna kazi yako. Hiyo wewe ni neno umesoma, hujui habari yake, hujui inafikisha watu wapi, lakini umesoma.
You have just read.
Wewe ukisoma unafikiri hayo tumeagizwa ati imetimia, lakini kutoka wakati wa manabii mpaka wakati wa Yohana, kila mtu anajifinyilia pale. Kwa nini unajifinyilia pale? Hiyo kwako neno huna uhakika na hata hujui.
We find that since the day of prophets to the day of John the Baptist, we find that we are commanded that we must force ourselves into this kingdom, even if we do not.
Bwana asifiwe. Mtu alipewa kinywa kikubwa ndio aongee wakati ule unastahili na ule ambaye haustahili. Ni kitu kidogo tu itarudi. Bwana asifiwe sana. Angalia vizuri. Wewe umesoma maandiko mengi sana,
You have read a lot of scriptures.
na ile umesoma, angalia vizuri ni gani sasa wewe unakupatia wakati huu,
What have you grasped up to now?
sababu mahali unasikia ni ya kujifinyilia, si ati ni mahali ati wewe unaamuka tu na kuna kazi wewe vile unastahili wewe ujifanyie wewe mwenyewe, ndio neno la Mungu liwe haki kwako.
There are some tasks for you to fulfill so that you can get what you have been promised.
Ukiangalia katika wokovu kuna changamoto za aina nyingi,
In us as believers, we have many challenges.
kwa sababu wewe unasoma neno unafikiria unakaa kama hiyo neno.
You read the word, you think that you are just like that word.
Ukiangalia watu wengi, hata wahubiri wengi wale wako na majina makubwa, wanaongea habari ya healing ambayo inatoka kwa Yesu,
We find that many preachers preach about healing of this Jesus,
lakini wakati wanaugua wanajua kwingine.
but when they are sick, they seek help from elsewhere.
Kwa nini wanafanya hivyo? Na wao wanakuita kuja tukuombee. Tukuombee nini?
And you find that they call you unto themselves so that they can pray for you. What are they praying for?
Lakini wao wakipatwa na shida, wao hawaombi, wanajua huko kwingine.
But when they have problems, they seek help from elsewhere.
Wewe naye uko na changamoto ya mfuko
We find that also we have challenges in our pockets.
au kwa kibeti. Amen. Wewe unajaribu kuomba ndio kibeti iwe na kitu. Hata leo najua hata wewe mwenyewe unajua unajua hakuna, lakini unaambia watu ukija kwa Yesu utabarikiwa na nini?
We try to preach to people that when they come to Jesus, they will be granted this help. What help?
Mambo haiendi vile unafikiria wewe,
Things don't go that way that we think.
sababu wakati wewe utakuwa ile neno, wewe ndio unajifinyilia kwa hiyo neno,
You must force your way into this world.
kwa sababu wewe ni mambo mangapi? Hata tumeahidiwa pale 16 that tutaokolewa. Mimi nikiwa mzee na nyumba yangu nitaokolewa mimi na,
We have been promised, us as believers with our families, that we will be saved.
lakini angalia, hata wewe mwenyewe huna uhakika,
Even for you as a believer, you are not sure of it.
kwa sababu ile neno hujalishika ujue ni nani huyu ameahidi hiyo jambo.
You have not taken hold of that word so that you can know who promised.
Tukasoma katika Isaia, wale hawana nguvu huwapea nguvu.
We have read in the book of Isaiah that for those who don't have strength, he grants it unto them.
Lakini wewe angalia, umekuwa msomaji wa Biblia, unaijua vizuri
But for us, we are readers of the word of the Lord. We know it very well.
hiyo neno, mpaka wakati wewe utajifinyilia pale. Kwa hiyo kama hawa wengine,
It is until that we force our way into this word
ndio hiyo neno ifanye hiyo kazi ambayo imeahidi.
so that it can complete in its mandate that it has promised.
Amen. Ikiwa wewe hilo neno, hebu rudia Isaia, ndio hii kitu ijulikane vizuri. Wale hawana, yeye kwa unyonge wao wakimwendea, wewe ndio umetuahidi na wewe hudanganyi. Sijui kama umewahi kumwambia Mungu, wewe ndio umeahidi na wewe hudanganyi. Kwa nini unakaa kama Mungu anadanganya?
Why do you live like God is a person who lies?
Umepitia njia gani? Haya, soma haya tulikuwa.
Isaiah 40 verse 27. Why do you say, O Jacob, and speak, O Israel, my way is hidden from the Lord, and my right is disregarded by my God? Have you not known? Have you not heard? The Lord is the everlasting God, the creator of the ends of the earth. He does not faint or grow weary. His understanding is unsearchable. He gives.
Amen, amen. Angalia vizuri, kwa sababu watu wengi tunakaa na changamoto zetu na shida zetu, lakini sisi hatujui tupitie gani ndio huyu Mungu awe wa kweli. Si ati atakuwa wa kweli kila mtu, si ati hiyo majina makubwa maaposto na hiyo wamelazwa pale.
We live with our problems because we don't know which way to get to so that we can get the promises.
Ukiangalia ahadi zake za Mungu ni za milele,
The promises of God are everlasting.
Lakini zitakuwa za milele aje? Wewe uko na changamoto, uko na shida zako, uko unakaa na shida, wewe hujui ati ahadi zake ni za milele.
We do not know that the promises of God are everlasting.
Akiahidi
When He promises,
lazima atimie.
He must fulfill.
Na wewe kwako
What about us?
hata ile kila kitu tumeahidiwa, wewe ndio utakwenda kwa huyo Mungu yule ambaye naishi. Yeye ndio ameahidia, na akiahidi lazima ate.
You must go to this God who has promised, and when he promises, he must fulfill.
Haya, kwako wewe, kwako.
To you,
Amen.
amen.
Yeah. Hata wewe anza kuangalia, ameahidi na ni lazima ate.
He has promised and he must fulfill.
Yes. Na wewe kwako,
What about in your situation?
kuna mwingine anakaa, ati unakaa unangojea Mungu akupe bwana akutolee kichakani. Wacha kudanganya watu. Tunataka kuondoa kitu inaitwa udanganyifu. Wewe ndio unataka kuolewa, mimi ndio nataka kuoa. Ha. Ni hivyo tu. Yesu nipe Bwana. Hata chokora wako huko. Yesu nipe Bwana. Wewe ndio utatafuta siku yako 1, 2, 3, 4. Ukienda 7 hakuna kitu utakosa. Pigia Yesu makofi.
You must find that time so that you can seek what you want.
Ukiona mtu yoyote anafinyilika kwa sababu yeye mwenyewe, wewe you don't force yourself. Ndio Mungu yeye mwenye ile ahadi akutimizie hiyo ahadi.
If you find a person with many challenges, it's because they do not force their way with this God so that he can fulfill what he has promised.
Bwana asifiwe sana. Wengi wetu tunakaa tunasema kuna Mungu, huyo Mungu hatumuoni. Tunataka kuona Mungu kwako, yule ambaye sisi zote, amen, sisi zote, hata mimi nimejifinyilia nikiwa na shida zangu, ya? Mimi na shida zangu, mimi najua nimeahidiwa hiki na mimi sina.
You must force your way so that you can understand what challenge you have and ask God for what you don't have.
Amen. Pigia Yesu makofi. Wacha nikwambie, hakuna kitu kwa Mungu ya bure.
There is nothing that is free in this kingdom of God.
Wewe ile kitu umeahidiwa, angalia hata Roho Mtakatifu. Unachukua siku zako, unasukumana na Mungu ni siku moja. Eh? Wewe unaona kama ni kitu ya siku moja? Hakuna. Wewe mwenyewe lazima ushukue Luke 16 verse 16. Ujue chochote ambaye wewe huna kiko, kile ambaye huna kiko, lakini lazima, yeah? Lazima you force yourself. Si ati kanisa. Wewe shida zako utakaa nazo kama hujui njia ya kutatua ile shida.
The book of Luke 16 verse 16, it says that whatever you need is there. You just have to seek and force your way into it.
Amen. Hakuna, usidanganywe, usikae, huyu ni Roho Mtakatifu, wewe unachukua time.
Even for the Holy Spirit, you must seek to have that time.
Hata ukiangalia mitume walikuwa wanaishi kule Yerusalemu, wao walikaa 40 days.
Even for the apostles, it took them in Jerusalem 40 days.
Lakini wewe unafikiria kila kitu ni rahisi.
But for you, you think everything is just easy.
Hiyo kwa hiyo mambo rahisi hiyo iondoke. Hiyo unafikiria ati ni rahisi, hiyo ondokea. Kila neno wewe ndio utasimama, limesema hivi.
You must stand with that word and that mindset that everything is not easy.
Si kama sasa niambiwa nioe. Eh? Mimi siwezi kupata usingizi niende nikalale kwa kitu ambaye iko kwa Mungu. Hii mambo yote ni ahadi. Tumeahidiwa watoto, tunaahidiwa mambo makubwa, tunaahidiwa sisi makubwa makubwa. Iko wapi?
We have been promised as believers great things by this God. Where are these things?
Lakini yule Mungu wa kudumu na kuishi, Yako pale anashikilia ahadi zake. Nani huyu atamwendea? Yeah? Ukijua unamwendea nani? Unamwendea huyo Mungu mwenye kila kitu. Mwenye kila kitu.
We know that we have an everlasting God who has his promises, and you must seek him who has everything.
Mimi siku moja mifuko hii ikaleta changamoto.
One day he was broke.
Na hii tumbo yangu inataka kukula kila siku. Hii tumbo yangu inatakanga chakula kila siku. Kila siku na yako. Haya, hii ni mfuko. Haya, nikasema unajua nimetukiwa na kitu kazuri kuyaweka. Nikajua sasa mchezo wa paka na panya umeisha. Sasa mimi sikuhesabu siku, mimi nilisema
He found it fit that he had to fast for.
mfuko haichezi. Hata mfuko haichezi. Mimi naambia kila mtu, hey, gold and silver belongs to nani? Hajui hivyo?
He doesn't know that God has silver.
Nikaona bado ninasukuma na mambo ni magumu, nikaongezea hata nikasogea, nikienda ya sita, ndio Mungu akaniambia mimi ndio mwenye, nikapewa kibeti. Nasema watu wanasoma neno wanafikiria 5 something, sijui Mark or Luke. Watu wanasoma neno wanafikiria wako sawa. Sio hivyo, kuna kazi ile wewe mwenyewe iwe kweli. Mimi ndio huyu, nikatoka hata rafiki yangu ambaye hajanipatia hata shilingi siku hiyo, kutoka tu nikapewa. Alikuwa ananitafuta, akaniambia imagine mtu ananitafuta anipe do. Mimi sikuwa naombea huyo ati anipe dola, hapana. Kumbe kuna njia ile mtu anaenda ndio maisha yawe sawa.
There is that path that you must pass for your life to be okay and well.
Haya, tutatafutiwa. It is 5:39. Yes, utaiangalia wewe ngoja iangaliwe ni hawa wengine. Bwana asifiwe sana. Ikafika wakati
It reached a time
mimi nataka kuwa mtu wa imani.
he wanted to be a person of faith.
Wewe unasoma, unaamini, ni kweli, sikatai mimi. Mimi kutoka pale imepatikana. Haya, tutaangalia wakati mwingine. Bwana asifiwe sana. Mimi ndio huyu. Changamoto ziko hapa. Mimi kwa kila kitu natumainia watu
We find that we trust people in
kitu kingine.
those other things.
Haya, mimi nilisoma, nilienda shule kama mimi, sikufika mahali ulifika, lakini mimi katika Jeremiah, nataka kusome Jeremiah kwa sababu nataka uelewe nataka kusema nini. 17 sijui verse 5 au verse 9. Angalia vizuri Jeremiah.
Verse 5.
Haya, inasemaje?
Thus says, cursed is the man who trusts in man and makes flesh his strength, whose heart turns away from the Lord.
Aha. Aha.
He is like a shrub in the desert and shall not see any good come. He shall dwell in the parched places of wilderness.
Amen. Angalia vizuri. Ukiangalia vizuri wewe kuna mtu, kitu na hiyo ingine. Hiyo ndio John 5:39, yes. John 5:39, hiyo ndio, yes. Nataka usikie, wewe tunasomanga Biblia na wewe.
It says,
John 5:39.
"You search the scripture because you think in them you have eternal life, and it is they that bear witness about me. Yet you refuse to come to me that you may have life."
Amen. Tuko wasomi wengi.
We are many readers of the word.
Hata unafikiria wewe ni kufikiria vile umesoma ni hivi.
We think that what we have read, it will be just like that.
5:39 John. Wewe unasoma Biblia, wewe ni kufikiria, wewe unafikiria hiyo, unasoma unafikiria hiyo imetimizwa gani?
We read and we think that it will just be fulfilled.
Lazima uje kwa huyo Yesu ndio Yesu akuonyeshe vile utaingia. Haya, mimi katika wakati wangu mimi nilikuwa nikiomba
In his time he used to pray.
kila kitu, mimi nategemea. Mimi najua ni watu watanisaidia, ni ile kitu au ni hicho kingine. Mimi nikawa ndio mimi. Amen.
He was there as a person, and he used to depend on other people.
Mimi nikasoma hiyo maandiko kwa sababu mimi nilisomeshwa ni watu, ni mtu, kwa sababu kwetu hakukuwa pesa. Ni mtu mwingine alikuwa analipia 20, na hiyo 20 wakati huo ilikuwa mamilioni, sababu alikuwa. Kwa hivyo nikaanza mapaka pale, yeah? Upande wa usharati nikaanza nikiwa 7 years. Usinipigie makofi. Sitaki wewe mahali ulianzia, si hata wewe unajua. Mimi nikaenda nikitubu. Siku ngapi? Nikawa sasa kutoka hapo Mungu akanitokezea. In the book of Psalms 91 utajisomea wakati wako. Ina ahadi chungu mzima. Ina ahadi chungu mzima. Lakini hakuna kitu unapewa. Ati hii wewe ni maandiko unasoma. Maandiko hiyo umesoma iko na kazi yake, sababu Mungu naye kwa kila jambo lazima ajiongele, akuongeleshe wewe, akwambie umehitimu au hutahitimu. Wewe unafikiria ni watu wangapi wanatoka mahali, I'm feeling better. Ukifika nyumbani you are worse than ever before.
There are people who think that they are well, but when they reach into their homes, they are worse than they were before.
Changamoto neno, wewe unasoma, wewe ni kusoma unasoma, na ndio asante sana kwa sababu mimi nilikuwa ni 5, najua ni 539, lakini sikuwa ni John au ni nani. Lakini wewe unasoma, unapokea. Wewe unaona kila kitu ni kupokea. Kaja nikwambie, hizo hakuna kitu ya kupokea.
We just see it like it's just receiving. When you come to Jesus, it's not just receiving.
Hii maandiko lazima wewe ujirudie wewe. Kwa nini hii mambo tumeahidiwa, wewe kwako haifiki?
You must ask yourself why these things were promised and yet they cannot be found in your situations.
Kwa hivyo kila kitu wewe, hata ukitaka kuoa, wewe ndio unajitolea. Nani anataka kuoa? Ni Yesu. Yesu alitoa dhamana yake.
Jesus paid his price.
Wewe na wewe ndio utalipa. Sababu hii neno kwako si ndio. Wewe kazi yako wewe ni kusoma. Unafikiria ati umepata uhai. Wewe ni kusoma, unasoma, lakini ukiangalia hiyo neno hata kwa mawazo yako haifanyi ile kazi.
We find that we just read and even in our minds that word does not do its work.
Kwa hivyo ndio lile neno lifanye kazi, ni wewe utasimama na huyo Mungu. Yes, imeandikwa hivi, lakini mimi sikai kama hii, mimi sikai kama neno, lakini utanisaidia mahali utapiga magoti au keti, Vizuri bila kusumbuliwa na mtu mpaka hiyo jambo litende. Mungu akwambie ndio saa hii, saa hii nitakurudia.
When we go to this God, that we must acknowledge that we do not live according to that word and seek Him so that we can be granted what He has promised.
Hapa tunajua maandiko mingi sana, hata wewe unayajua,
We know a lot of scripture in this place,
lakini hiyo maandiko haikusaidii.
but we are not helped by those words.
Amen. Siku moja nikavunjika mguu.
One day he was ailing.
Hii miguu haitaki nini? Haitaki kusimama, haitaki chochote. Nikashikwa hapa, hata kutembea sitembei.
He found that he could not walk because of his leg.
Ukiangalia in the book of Deuteronomy 28:35 itasema utapigwa. Deuteronomy 28:35 utapigwa.
The book of Deuteronomy 28, verse 35, it says, you will be punished.
35.
Verse 28, chapter 28, verse 35.
Yes.
The Lord will strike you on the knees and on the legs with grievous boils of which you cannot be healed, from the sole of your feet to the crown of your head.
Haya, 28, 28.
It says, the Lord will strike you with madness and blindness and confusion of mind, and you shall grope and at noonday.
Amen. Bwana asifiwe sana. Tuko na hii macho yetu.
We have our eyes.
Wewe unasema ukienda unasema umezeeka, umefikisha miaka ya kuvaa miwani.
Perhaps you see we have reached onto that age we have to wear spectacles.
Amen. Sisemi ya huyu madam, sisemi wewe. Amen. Inafika unaona huoni vizuri, unaona huoni vizuri. Nani amekupiga?
Who has put you in that position?
Amen. Yule anakuletea usione vizuri anaitwa Mungu.
The one.
Hata ukiangalia Leviticus 26:15, angalia vitabu mingi. Ndio sasa ukiwa na changamoto wewe ujue hizi changamoto unazipata kwa sababu wewe ni kinyume. 26:15 au 17. Leviticus 26:15 to 17, angalia.
Yes. Verse 15. Verse 16. Then I will do this to you. I will visit you with panic, with wasting diseases and fever that consume the eyes and make the heart ache. And
Amen. Amen. Yeye huyo Mungu ndiye anakuletea usione vizuri.
He makes you not to see clearly.
Haya, mtu akiona haoni vizuri anafanya nini? Chomoka. Amen. Nani amekuletea hiyo changamoto?
Who has brought forth this challenge?
Hii ni vita unajikuta huoni vizuri. Wakati unajikuta huoni vizuri, huyo Mungu amekupiga wewe, rudi kwake, nyenyekea kwake.
When you find that you can't see clearly, go to this God and seek Him.
Unachukua siku zako tatu, unaambia Mungu, umenipiga, sioni vizuri, kwa sababu nasikia kuna kansa ya macho. Sasa wewe ndio unasoma, ukisikia kuna kansa ya macho na ni Mungu amekupiga, wewe unaenda unachukua fasting yako, unanyenyekea kwake.
Ukijaribu kuforce your way. Wale wengine walifanya kama sisi, si ati walikuta kila kitu inaendelea. Hapana, nikakuta mimi sioni, nifanye nini? Eh? Hapo hapo mimi nikaomba siku zangu. Baada ya kuomba siku zangu, mimi ndio huyu. Leta hiyo namba kidogo, nikusomee hiyo kanamba kadogo. Leta hiyo kanamba kadogo nikusomee, kwa sababu kwa Mungu si ati utakuwa ukitoa hadithi za abunuwasi. Wewe mwenyewe ndio unajitolea, ndio ile changamoto huko naye ishe.
When you come to God, you must sacrifice so that any challenge that you have can go away.
Lakini wewe unaanza kudanganywa ni walevi katika jina la Yesu tunakataa macho hiyo. Ni nani? Siona wale wanajiita doctors wote, kila mtu ako na miwani. Tunakataa. Ni nini unakataa? Hata si useme unakataa, tunakataa umaskini. Umaskini kukataa ni kama tumbo yako ikiwa njaa inataka ugali bali inatakanga ichamushwe kwanza. Wewe nao unadanganywa, tunakataa hii mapepo ya kukosa kuona katika jina. Wewe ulikuwa umeombewa mara ngapi? Ulikuwa umeombewa? Na nadanganywa hawa na walevi. Kuja ufanye nini? Hapa hakuna theory, it is practical. Na wewe ndio utafanya.
You know?
Ukitaka kuishi na umaskini, kaa naye, kaa kabisa. Na watu watakuwa wakikuona wewe ukiwa na umaskini, kwa sababu ni neno gani wewe ndiye unajua. Mungu ametuahidi, ni Mungu ametuahidi. Tukisikia neno lake na kutii, yeye mwenyewe atatubarikia zile kazi tunafanya.
God has promised that when we hear the word and we do according to it, He will bless the work of our hands.
Sasa mimi nami nikawa ni yule, changamoto ni mingi, mambo ni mingi, nikajua yes, mimi nategemea ile, nategemea hii kazi, nategemea yule au ile kitu. Mungu akanitoa pale, akanitoa kabisa, kwa sababu mimi katika roho yangu nikatubu. Kutubu, mimi nilitubu 5 to 6 days.
When he found that he found himself depending on other people, he repented for those 5 to 6 days.
Kumaliza hiyo Psalms 91, yes, utakuwa hivi. Ati wewe utakuwa hivi, wewe utakuwa hivi. Nataka kumaanisha namna gani? Hakuna kitu hapo unapewa bure. Hakuna kila kitu hapa. Wewe ni kusukumana na Mungu, unasukumana na Mungu ndio yeye. Ni kama saa hii uko na kagari kazee, wewe unasema kwako ni mpya. Yes, songa na hiyo. Siku ile utajua kuvinya. Yes, Mungu, ninajua wewe ndio mwenye kila kitu. Haka kazee kanatoa vuguvugu moshi nyeusi. Siangalie ile hapo. Kwenda kurumisha inatoa maji. Siende kurumisha inatoa maji na haka kengine. Hiyo yako huna shida na kazee. Vile unakutwa ni mguu, unakutwa ni mkono, jambo lolote la mwili wako unafutilia mbali. Ngoja sasa, usifutilie mbali, usifutilie nini? Usifutilie. Niko na rafiki yangu hapa, sitaki kumwangalia. Siku moja akaamuka, kila sehemu zinatoa damu. Nani ameifungulia? Ni shetani. Wewe umewahi kuona ukitoka damu? Akatoka, inatoka huko na huko. Sitaki kumwangalia, ni rafiki yangu sana. Ndio naona naangalia kando. Naona yako ya mwili itaisha. Yes. That is my friend. Nikatoa machozi. Nikatoa macho, hiyo ikakatika. Hata yeye saa hii ananiangalia tu anacheka polepole. Kwa sababu gani? Mambo imekuta Wengine watu wa Mungu, lakini Mungu anawasaidia kwa hayo yote.
We find that there are many issues and tribulation that come to a person who is saved.
Wewe umechukua hatua gani? Amen.
Amen.
Wewe ikikukuta wewe uko mbio sana, na wewe najua kama si hii ni hii. Mimi sikuwangi na mbili, option ni moja, niende Sayuni. Mimi nataka kwenda Sayuni, lakini siwezi kujaribu nikajaribu Mungu ati niruke hapa nione kama ati ngoja niruke hapa muone sitakufa. Mimi sitamjaribu. Kwa hivyo nataka kumaanishaje? Ati wewe unaumia, ati wewe ni msichana uko na miaka yako, sitaki kuitaja, na huna bwana. Biblia imeahidiaje? Kila mtu waokovu wataoleka na wawe na familia.
The Bible has promised for saved people that they will have families.
Na wewe unakaa tu, wewe huna, lakini huwezi kujivumilia umwambie sitoki hapa. Wewe unafikiria ni kwa nini? Huyo mwimbaji aliimba ni kama hiyo, ati kuna kitu unangojea. Yes, unaimba vizuri, kuna kitu unangojea. Wewe ile kitu unangojea ahadi, shika neno, ametuahidia nini? Huyo lazima ufinyane pale. Ukija finyana pale, huyo Mungu anajitokeza, anakwambia this is the way.
You must force your way so that he can manifest and tell you which way to go.
Ukiangalia Hana tumemsoma sana. Yeye alikuwa na Bwana na hakuwa na mtoto.
You find that in the scripture there was a woman named Hannah and she had no child.
Penina alikuwa anaomba. Anaomba nini? Penina hakuwa anaomba, anaombea nini? Lakini Hana, sijui tuelewane, ako na Bwana na mtoto haku. Yes.
Hannah had a husband and she had no child.
Yeye akasukumana. Akapi mpaka Eli alikuwa anafikiria huyu mama ni mlevi, sababu alikuwa anakaa hivi. Na wewe nataka ukae hivi. Wewe ambaye bwana yako hajaokoka, hebu anzeni kufanya hivi. Wewe ambaye hujaoleka, anza hivi. Marafiki zangu huko wanacheka tu kwa sababu nataka asifiwe sana. Wewe unataka mtoto, kuna mahali umefika mtoto hapatikani. Kaa hivi. Yes, good. Naona marafiki. Wewe umekaa sana bila Bwana. Nani alisema Biblia imeahidi utaoleka uwe na mzee kwa nyumba au mzee mwenye kibogoyo? Naona wengine waliangalia kwa huzuni. Kwa nini unazungumza? Nataka kukueleza njia. Usikae hivi. Kama mtu sina bwana. Ni kama saa hii ati sina bibi. Mimi hiyo kitanda siwezi kuenda. Tunyende. Sasa hii sijaoleka. Nimesikia wimbo imeimbwa hapo. Tutaimba vizuri na hiyo madamu. Tunyende ile. Mmekojeka njia ya kungojea. Si kungojea pale. Lazima ufalme ndio uingie katika ufalme wa Mungu. Sasa hii hujaingia. Ai, wewe umekosa hiki na kile. Kwa nini umekosa? Kwani Mungu alikufa?
Why are you lacking this and that?
Hakuna kitu, ngoja nikwambie, hakuna. Mimi siku moja nikakosa house rent. Simpigie makofi. Nikakosa. Vijana wangu wako hapa. Nikakosa, nikajua I don't have house rent. Watu wengine wakaja na makombora, ulihama kwako, uje ukuliwe ni shida, ulihama. Watu walikuwa wanaruka, wanatoa makombora. Ndio Yesu. Thank you, Lord. Mimi Mungu utanipatia? Hii utanipatia. Na sitoki hapa usiponipatia. Mimi sikuwagi na days, nyinyi mko na days. Tatu. Mimi sikuwangi mpaka ile jambo nataka. Hata mama Ng'ang'a siku moja si yako hapa. Sijui ni Mungu alimtokea. Atatuambia. Akaambiwa, nasema huyu ako hapa, sisemi huyo mwingine. Huyu ile kitu anataka hatoki pale bila kupa. Sio, nipigie makofi. Nawe kwa sababu tumbo yako inawaka kama moto, tumbo yako inakaa kama moto, unasikia joka, chai imezidi. Nani alikwambia? Wewe unatoka kwa sababu wewe siku zako ni tatu. Kwa Mungu wewe utasukumana na Mungu till play ile Biblia ya mama Boy. Play till the answer Ile haina shortcut.
Comes.
Pray till the answer comes. Kwa hivyo hakuna ikiwa your prayer has not been answered. Where are you? Niliomba tatu. Na nikaisikia njaa sana. Hakuna kitu unahitaji. Haya, mimi ndio nataka rent. Unajua nilikuwa nafikiria ile kanyumba itakuwa watu wataingia. Watu hiyo kitu ndio natumainia. Watu wakaambiwa kwa hiyo wasimu msikuje. Haya, kutoka hapa uanze wapi? Sasa hakuna siku nyinyi naonanga watu wengine ni mang'aa, ati huko na siku zako tatu, wachana nazo till the answer comes. Sio ingine, lazima Mungu, aidha ni magonjwa, aidha ni ng'ombe, aidha ni Mungu, aidha ni hiyo. Pray till the answer. Lakini wewe ni siku mbili, hiyo tumbo iko na njaa, hiyo itawasha kukusokota. Hakuna tumbo inakuwaga na njaa. Wewe ndio unakuwaga na njaa kwa sababu hakuna kitu unahitaji kwa boss. Kwa boss, yule mama he kept knocking. He kept, sijui yeye mwenyewe yeye ndiye anaenda, nilipizie, nilipizie. Mpaka boss akasema huyu baadaye akinisumbua ngoja nilipizie. Wewe hutaki, wewe umezoea, wewe umezoea. Tuseme wewe kila kitu umezoea. Na unasomea watu na unaambia in the name of Jesus, wachana na jina la Yesu hiyo ambaye hujui. Hawa watu waliambiwa ate Paulo tunamjua na Yesu tunamjua, lakini wewe akawekwa, akashikwa vizuri, akararudi. Sasa na wewe, mimi niko na changamoto zangu, nikiwa nazo hakuna mtu ati yeye kazi yake ni kukula maana, hakuna mtu kama huyo. Wewe kila mtu pale kwa John lazima na uandike hiyo maandiko vizuri. Ile jambo unaona kwako ni gumu,
Everything that we see as difficult in our lives,
chukua siku, waacha kuhesabu, sababu marafiki zako wako hapa.
you must take those days to fast and pray.
Ati wewe uko na siku, niliomba siku 3 na ilikuwa gumu. Kwani hawa wanaomba siku 10 inakuwa gumu au rahisi? Inakuwa rahisi kwa sababu kuna kitu wanatarajia, na Mungu akiwa hajaongea hiyo kitu
When the Lord has spoken, then there isn't that thing that you are praying for.
hayuko. Amen. Lazima ijulikane. Ndio sasa tukijamalizia Isaia 40 pale hapo mbele kidogo, tukimalizia the last two verses, nataka uone ati wale ambaye hawana, wale ambaye hawana anawapea nguvu yeye. Wale ambaye wameishiwa, tutaomba siku 5 usikiwe uishie.
For them who don't have power, he gives unto them. Verse 31.
Yes.
But they who wait on the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings like eagles. They shall run and not be weary.
They shall walk and not faint.
Amen. Juzi nikakutana na mzee mwingine wa 70. Aka kamzee kakashomoka. Ati kakafanya nini? Kushomoka si ni kwenda. Kwani kwenda kuna nini ingine? Akauliza, haya, wewe mzee. Wewe mzee, yeye kuna 70. Hata nikafurahia yeye kuna 70 na miguu imeshika mpaka hesabu. Na huyu kijana naye si mzee, mzee hapa hakuna, wewe ndio mzee wewe. Huyu mzee alistaajabu. Akaniambia mimi hata kuenda kwa kiti. Kwani wewe unakaaga aje? Tu wewe. Na unasomea wale watu wale wanajuana na Mungu tuondoe. Kwanza wamama nitawafanyisha exercise leo. Unajua ukienda kuketi wewe unakaaga tu. Sababu breki huko sijui ziliisha. Tutafanya exercise na nini? Sijui unaona ni nini inaisha. Unataka niamke ngapi bila kusikia kotokoto? Na wale hebu rudia tena, watu wasija wanatanganya wale wengine, wale wanajua ya.
But they who wait on the Lord shall renew their strength.
Aha. Aha.
They shall mount up with wings like eagles. They shall run and not be weary.
Ehe. Yes, niambie. Huyo ni kijana mrembo. Tena wewe. Wacha. Wacha hivyo. Mambo ni Mungu. Huko. Sijui umeshika nani nikwambia wewe. Rafiki yangu wewe tunaenda kufanya exercise na wewe. Sababu is bad. Ati hii ni neno. Watakimbia. Ni Biblia inasema hivyo, si kanisa. Kwa sababu gani? Wewe ulipata nafasi ukienda kukaa ukasikia huko Nyangweso. Zimefungwa na borushi. Sasa kuketi kuikaiba. Oi, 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 baba. Sasa hapa nataka hawa wasichana. Leo tutalima. Tutaenda pale kwa field. Hawa wasichana, mimi sitaki hawa wengine. Kwa field. Nione wa Mark. Sijui nani atakuwa hapo. Nakwambia nitakuacha hata na wewe usahau. Kwa sababu ni Biblia inasema. Si kanisa yetu. Eh? Si kanisa yetu.
It is the Bible that has.
Si kanisa yetu. Sasa sisi tunakaa kama sisi tuliamini mambo. Hii kitu, kila kitu hapa ni practical. Hakuna kitu hapa haiwezekani.
We must understand that everything is practical in the world, in the kingdom of God.
Na mimi siendagi gym. Sababu Yesu wangu ndio gym. Mimi siendagi gym. Hata kuzimu nilikuwa nataka nijiita hapa Nairobi. Niwe nikienda kuzimu. Nikaona sasa tutakuwa na costume sasa. Mhubiri anakaa uchi. Nikaona hapana. Sasa nikafikiria sasa nitajenga kwangu. Sikaswimming pool. Nikasudi. Lakini sasa nikaona niombe Mungu nijenge kwangu. Sasa hiyo mawazo mimi bado mimi niko pale. Eh? Wewe nafikiri nikiwa na kaswimming kwangu, wewe Kujenga juu, unajenga juu. Ukijenga juu ni kutoka kwa nyumba yako naingia pale. Tena mimi sikuwagi na maji baridi, sababu nikisikia baridi mimi mama bui najiombe. Na ndio mnianagi na makoti. Hapana. Koti za nini? Eh? Hunioni hata Julai. Kwa sababu nikisikia baridi namwambia Mungu, wewe ulisema mvua haitatuangusha, baridi haitatuangusha, nini? Hakuna kitu ambayo ililetwa iko juu yako. Wewe mwenyewe ndio utaomba. Ndio kuna baridi. Mungu, najua kuna mahali tumekosana kia, ndio mwili iko baridi, lakini utanipa joto. Hiyo that becomes a full circle. Hiyo tunamaliza. Nami sichukui neno vile wewe unasoma. Hapana. Ati wataenda kama na ni wewe umeshindwa hata kutimua, ati na wewe ndio yasema ni ulani. Hata wengine nitawapatia saa hii tu. Ukute kumbe maisha kuna vile hii mambo inaendelea. Hiyo mambo vile inaendelea, wewe ndio unajifinyilia kwa Yesu. Wewe utanisaidia. Wewe ndio ulisaidia hawa. Wale walikuwa mbele yetu na ukawasaidia, na utanisaidia. Bwana atubariki sana ya kuongea hiyo topic tutakuwa naye, na kila mtu ninataka kuona hata kila mtu ndio ukae kama mzigo, si kama mzigo tu. Hapana. Nataka kila mtu aende pole pole. Enda pole pole, sababu Mungu ni mwema. Nataka tuombe, tutamatisha hapo. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa wema wako na utukufu wako. Wewe kweli ni Mungu na utaishi kuitwa Mungu. Wewe ndio unasaidia wale hawana uwezo, hawana nguvu, unawasaidia wale wanakutumainia, wale wanakungoja. Baba, watatembea bila changamoto, wataenda kama eagles, na kwa sababu hiyo ni ahadi zako. Baba, tusaidie ili Baba yetu tusiwe tunashika tu neno tunafikiria hatuko hivyo. Hatuko hivyo Baba, kwa sababu hata manabii wa zamani, hata apostles, kila mtu alijifinyilia pale, kutoka kama wakati wa Yohana. Yohana alikuwa pale, na wewe ukaahidi wale wote, watu wote wanakuhitaji, wanakungojea. Lazima kila mtu ajifinyilie ndio aweze kupata ile kitu chochote wewe ambaye umetuahidi. Ahadi zako Baba ni za milele, na huwezi kuahidi kitu ukose kupeana. Ninakuomba kwa sababu kuna wengi ambaye hawajajifinyilia wakapata Roho Mtakatifu. Ninakuomba wewe Baba ukawawezesha, ukawa nguvu, nawe ukawasaidia kujua hakuna kitu ambaye inapeanwa tu hivyo. Hata wakati wa Pentekosto kweli wale 120, ukweli wa mambo walipata Roho Mtakatifu. Mataifa wote wakasikia wakiongea lugha zingine, nao wakashindwa kufanya nini? Wakaambiwa vile hatuwamwamini Bwana Yesu, wabatizwe na watapewa hiyo kipasha Roho Mtakatifu. Saidia watu wetu Baba, saidia wazee wetu, saidia wamama wetu, vijana wetu, wasichana wetu, ili hawa wote Baba wakakutana na ahadi zako, kwa sababu ahadi zako ni za milele. Nawe umetuambia, tunasoma maandiko Baba, tunafikiria tuko na uzima, lakini hiyo maandiko imeongea habari ya Bwana Yesu ili tumuendee, na tukimwendea Baba, wewe unajua pale haki zote, ushindi wote, kila kitu Baba kinatokana na huyo Yesu. Tusaidie.